Haikuwahi labda kuwa shida, kwa sababu nimeona pia alhamdulillah pia kwenye dini pia umesimama vizuri sana. Haikuwahi kuwa shida labda kuona Fatma kweli?
Mara ya kwanza haikuwa rahisi kwa sababu mimi kuanzia tu kwenye umisi nilikuwa ni fashion model. Nilivyoanzaga umodo wakawa wameweka kama kidogo ugumu fulani. Lakini baadaye nikajaribu kumuelewesha mamangu, nikamuelewesha mama anafanya hivi, inabidi at the end of the day nijiongeze na mambo mengine. Nilijaribu kumuelewesha sana mamangu. And namshukuru Mungu, alhamdulillah, mama alinielewa. Na unajua kwenye nyumba mama akiwa ameelewa kitu ni rahisi sana kumshawishi baba.
Kumconvince baba ya.
So ikawa haikuwa ngumu sana kwa hata nilivyokuja kuingia katika umisi walikuwa very supportive na nilikuwa nashukuru sana kwa sababu yani they were very supportive kwangu.
Wamekusupport.
Fatma Suleiman, mabibi na mabwana.
Hebu tuambie labda safari yako, kwa sababu umesema umeanzia kwenye fashion model, eh? Lakini ni kitu ambacho ulikuwa umekipenda ama umekipanga kuanzia mwanzo, ama ulikuwa una direction nyingine kwamba mimi nikiwa mkubwa nataka kwenda huku, lakini hii imetokea tu?
Umisi ndo ilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nasema lazima nitakuja kukifanya. Lakini sasa sikuwa namjua mtu yoyote, sikuwa najua nianzie wapi, na ndio maana nikaanzia kwenye modeling. Kwa kule kwenye modeling ilikuwa ni daraja ya kuingilia kwenye pageants industry. So niliingia katika modeling ndo nilipoanza kujuana na madesigners. Maana unajua ukija huku katika umisi lazima unajuana na madesigner mbalimbali wa kuveshe nini.
Okay.
So modeling ilinisaidia kujuana na hawa watu, kunikutanisha na watu ambao wamekuja kunisaidia leo hii kwenye industry yangu ya pageant. Kwa hiyo ile ilikuwa ni daraja.